Umenitia nini? Nimesikia kuna watu wameingia kwenye msitu wetu. Hata mimi nilikuwa nahisi hivyo. Sasa huu ndio muda wa kuwakomesha, watatupata kwa mkono kona.
Kama yai limeiva. Sio nani ametupa hapa? Hapa lazima nipoteze ushahidi hapa. Ili mtu akija ajue limesagika. Aya. Elaga mahela nalondaga aga. Afu na yai nililokula sasa. Huku na mizimu, si huku kuna wachawi. Lazima nieshereke.
Jamani, nisaidie! Nisaidie!
Nyakati zinazokuja.
Nisaidie jamani!
Sawa wakulu, sawa wakulu.
Kuna ugeni, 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 kuna ugeni.
Hivi nyie, kwani mnanifuatilia kila sehemu?
Tunataka pesa na yai tuliyokula.
Pesa na yai. Ngoja niwalete.
Mpaka sasa najua mambo mengi kabisa. Hata rais anayeendesha nchi ya Tanzania angefaa kuwa ananilipa mshahara. Maana nisipofanya kazi yangu mahesabu hayaendi vizuri kwenye nchi, matatizo hayaishi. Mi ndo waitu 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 waitu. Kuna ugeni, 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 kuna ugeni.
Nisaidie, nisaidie jamani, naomba unisaidie.
Binti karibu. Ninaujua ujio wako binti.
Nisaidie, naomba unisaidie.
Vua viatu kisha uje ukae hapa.
Naomba unisaidie, kuna vitu vinaogopesha humu kwenye msitu wako. Naomba unisaidie.
Binti, mpaka hapo kuna masharti umeshindwa kuyafuata kwenye huu msitu.
Nisaidie jamani, naomba unisaidie.
Tulia, tulia binti.
Nisaidie mganga, nimepotea kwenye msitu.
Sio kwamba umepotea binti, bali kuna kitu umekikosea kwenye msitu huu. Wewe binti, kosa lako ni moja. Umekojoa kwenye mto wa mizimu, mizimu imekasirika. Kijana, shida nini?
Amina matatizo mganga, narondera ufiku nziza nziza hatinkazitumie.
Wewe kijana, wewe umechukua mali za mizimu.
Ego. Nigaganga kusigire ngakusigire.
Mizimu ilikuwa inaenda kuemea.
Mawe ngaganga kusigire.
Kosa namba 2 kijana, umekula yai la mizimu, umevunja tamaduni.
Ndio. Yo, ilo nalilire bojo mganga. Yo, ilo nimeshalira, nisaidie mganga, nimeshalira kuna 10,000.
Sasa kijana, umeharibu masharti.
Ndio. Tusaidie, tusaidie.
Na wewe binti, kosa lako ni lile lile, umekojoa kwenye mto wa mizimu, mizimu imechachamaa.
Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tunatafuta njia, haipatikani njia.
Ngoja kijana, subiri nizungumze na mizimu nione kama inakubaliana na haya mambo.
Ego hiyo. Ego hiyo.
Mizimu, mizimu. Mizimu, hawa watu wamefanya kosa bila kujua. Mizimu, mizimu.
Ah, usiite
Ngoja kijana, tulia, nazungumza na mizimu.
usiite mizimu.
Tulia kijana, au niwaache?
Ndio. Aya, natulie.
Niache mizimu ije iwape adhabu.
Basi basi basi.
Tulia sasa, kimya. Mzimu, mzimu, mzimu wa bia, mzimu wa bia, mzimu wa bia, msamee huyu kijana. Ndiyo, ndiyo, amekula yai, ndiyo. Sawa sawa, mzimu wa bia, mzimu kishoka, nimekusikia
Ah, tusaidie, tusaidie.
kijana, utulie.
Ndio,
Mzimu shoka, ndiyo
Tusaidie, tusaidie.
kijana, tulia.
tusaidie.
Sawa. Sasa nawapa masharti, na hayo masharti
Ndio, ndio, ndio. Inya.
Ndio,
muyafate yanavyopaswa.
Sawa, sawa, sawa.
ndio,
Sawa, nyosha mkono, nyosha mkono.
Ndio.
Sawa. Nyosha mkono kijana, na wewe Wewe chukua hiyo hela,
Hii hapa hii.
hiyo hela hiyo utairudisha pale ulipoitoa, maana ni ya mizimu naenda kuemea.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na wewe dada, ulikojoa mtoni, mto wa mizimu, nitakupa dawa, utaiweka pale pale ulipokojoa, utakuwa umemaliza masharti yako.
Ndio.
Ndio.
Na wewe ulikula yai, kosa la pili,
Ndio, ndio, ndio. Ndilile yuli.
nitakupa dawa.
Ndio.
Sawa kijana. Kijana, hiki kijiti ukiweke pale ulipotoa lile yai ukalila, pale pale ndio weke hicho kijiti.
Na ndio.
Hapana, kule njiani.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Na hiyo hela uirudishe pale pale ulipoitoa, mizimu itafurahi.
Hii hapa. Sawa. Sawa.
Wewe binti, hiki kijiti utakiweka pale pale ulipokojoa na mizimu itakuwa imekusamehe. Kisha baada ya hapo njia mtaiona, njia itaonekana machoni penu.
Tunaweza kuondoka.
Subiri masharti, mfatishe vizuri.
Ndio.
Yaani msipofatisha masharti vizuri, njia muioni ya kutokea humu, na yale mauzauza yatawatokea tena.
Ndio. Hapana, hapana mganga, hapana.
Sasa mfatishe kama nilivyowaelekeza.
Ndio.
Ndio.
Wewe si unaelewa nilichokwambia?
Ndio.
Na wewe si unaelewa nilichokwambia?
Pesa na ndio, ndio.
Unairudisha pale pale, nadhani unaelewa.
Ndio, asante.
Kisha baada ya hapo njia itaonekana machoni penu, mnaweza mkaondoka.
Asante.
Mimi ndo Waitu Waitu, mganga wa hisabati, niko hapa kwa ajili ya watu. Mizimu, mizimu, nawapenda sana mizimu yangu, ni lazima muadabishe wakishindwa kupata masharti na wala nyama mimi.